Sasa ndo umefanya nini Maria? Umefanya nini mwanangu? Kwa nini unaenda kumalizia maisha yako gerezani? Tungeweza kujipanga na kuweza kurejea tena, lakini angalia kitu ulichoenda kukifanya sasa kwa kumpiga Raki risasi. Ni nini ambacho umeenda kujitengenezea? Yuko mautiuti, akifa huyo si atakumaliza wewe. Sasa hivi polisi wanakutafuta kila kona mwanangu, kila kona wanakusakanya. Hivi wewe Maria, nani ambaye atakufunza wewe? Nisamee mama, lakini ilikuwa ni lazima niweze kulipiza kisasi. Hata kama polisi wakinikamata, moyo wangu una amani. Mama, unayetakiwa kumjali ni baba, msiachane. Mama, chochote kitakachonipata mimi na deserve mama. Nilikuwa ni lazima tu ningeweza kwenda kwa Raki, kwa sababu singeweza kuweza kumuona msaliti ambaye ameisaliti familia yetu akiwa anaishi kwa amani, na akifa basi niko tayari kuweza kufungwa, wala hata sina majuto kabisa. Umechanganyikiwa wewe, kichwani kwako kuna akili timamu? Yaani sasa hivi chochote kitakachotokea tusijali, wakati huo umeshatuingiza katika shida. Maria, unamjua baba yako. Mimi kwenye hiyo nyumba nitakayoenda kukaa na baba yako, baba yako analalamika kila wakati. Akija kugundua na hili hapa, eti umeenda kumshuti mtu risasi. Hebu niambie, na hiyo bunduki umetoa wapi? Usitake kuniambia siku zote tunaishi na wewe una bunduki ndani ya nyumba na sisi wazazi wako hatujui. Maria ni nini jamani? Maria mwanangu, ni nini? Najua nimewakosea, sikustahili kuweza kufanya hivyo, lakini tayari limeshatokea mama. Sina njia nyingine ya kuweza kuelezea kilichotokea, lakini mimi ngoja nikuambie kitu, moyo wangu una amani. Utaniombea msamaha kwa baba na utamwambia baba kiukweli mimi sijutii kwa chochote kile. Yeye aendelee tu vizuri na maisha yake, na wewe pia uendelee vizuri na maisha yako. Mama, mimi nimechagua njia hii ya maisha. Hakuna mtu ambaye anaweza kuniuliza ni kwa nini. Ni moyo wangu tu umependa kuwa hivyo. Mimi nawatakia safari njema, sitoweza kuongozana na nyinyi kijijini.
Yaani nakwambia nikimkamata huyo mwanamke sidhani kama naweza kumwacha salama. Amemfanya kaka yangu yuko pale kitandani anapigania maisha yake. Anapumulia mashine kwa sababu yake. Hivi unaweza kuamini huyu mwanamke? Yaani angeweza kumuua kaka yangu kama kuku. Asante kwa Tony kwa kuweza kumpambania kaka yangu. Angalau nimepata matumaini kwamba anaweza kupona. Lakini sijui kama huyu mwanamke anaweza kumwacha kaka yangu. Sijui ana shida gani na wakati wameshaachana.
Pole sana Amanda, umepitia changamoto nyingi sana, lakini tuendelee kumwombea Raki. Ni kaka ambaye ni mkarimu sana, ana upendo na naamini atapigania maisha yake kama Bostoni alivyosema, atapigania maisha yake na atarejea tena. Lakini polisi pia inabidi waweze kumkamata huyu mwanamke, kwa sababu bila huyu mwanamke kukamatwa, sidhani kama sisi usalama wetu utakuwa uko salama sana. Japo ndio tunaishi katika nyumba ya Bostoni, lakini mimi sina imani kabisa.
Unajua Imelda ni nini mdogo wangu kinachoniumiza moyo? Sijui mwanamke anachokitafuta katika maisha ya Raki ni nini. Aliishi na Raki kama vile alikuwa anaishi na mtumwa wake. Alikuwa anampeleka Raki vile anavyotaka. Huwezi amini hata alivyokuwa anafanya kazi kwa babake. Raki alikuwa apokei pesa yoyote kwa sababu pesa nusu alikuwa anachukua yeye kwa kuweza kufanya matumizi yake, na nusu nyingine Raki alikuwa anafanya kwa ajili ya kuhudumia nyumba yao, na Raki alikuwa abaki na chochote kile, hata useme kwamba angeweza kunisaidia mimi. Sasa hivi ameweza kujitafuta na kuweza kupata kazi sehemu nyingine, hataki kumuona akiwa anaendelea kwa amani.
Mimi nakuelewa Amanda, naelewa uchungu wako. Mimi nadhani kikubwa ni kuweza kumwombea Roki kwanza, na pia kuomba huyu mwanamke aweze kukamatwa na polisi. Hicho tu, lakini kutoa maelezo mengi mimi sijui. Sijui ni nini ambacho huyu mwanamke anachokitafuta kwa Raki. Hawa ni baadhi ya wanawake ambao hawataki kumwona mtu akiwa anaendelea vizuri ikiwa wameachana. Sasa tutasemaje? Kwa nini inatokea hivi? Lakini na imani Raki atavuka hapa. Yaani kwa namna yule mwanamke alikuwa amejilaza katika kifua cha Tony, eti analia. Sasa kama kaka yake ni kibaka amepigwa risasi, alitegemea kitu gani? Watu badala wakamalizane huko, anakuja kukaa na kuanza kujibaraguza baraguza kwa Tony, na Tony naye haoni kama vile amekaribisha hatari katika maisha yake, kwa sababu kinachofuata hata yeye pia atakuja kulipuliwa. Alafu baadaye nini kitakachotokea? Jamani, hata hawezi kumsikiliza mama yake ambaye ameshakuwa marehemu. Mimi ndo mwanamke sahihi kwake, lakini sio huyo ngorochu. Ana sijui ana shida gani jamani.
Hayo mapenzi sijui ni mapenzi gani ambayo anampenda nayo huyu Tony. Tony mwenyewe haoni hilo penzi. Yaani anamuona Ana kama kikurumbembe kinapita. Lakini Ana haoni. Yaani amekaa ana wivu. Huwezi amini eti anafurahia yule kaka kupigwa risasi. Anasema yule kaka ni mhalifu. Yule kaka alivyokuwa mstaarabu, alivyokuwa mpole. Changamoto tunajua kila mtu anaza kwake, na sisi kama binadamu tuna matatizo yetu. Lakini hakuna mtu ambaye anastahili kuweza kuchukua uhai wa mtu mwingine. Kwa kweli Ana asipoangalia atakuja kuishia sehemu mbaya. Ana nafasi nzuri kati pale ofisini, lakini kwa sababu tu ya vitu ambavyo amejaza katika akili yake vinaweza kumharibia kazi. Sasa yule kaka amemkosea nini? Kaka hata kuongea na mtu hawezi kuongea na mtu, ama kwa sababu yeye ni kakake na Amanda, kwa sababu anamchukia Amanda. Lakini anamchukiaje mtu ambaye yeye amependwa tu na bosi wake? Amepata bahati ya kuweza kuajiriwa pale kazini. Sote tunatamani bahati ziwe zinatufuata. Ombea bahati, na ndicho kilichompata Amanda. Hebu mwangalie Ana, kawa kama kituko. Saizi yuko anashindana na nguo gani ambazo huyu anavaa ambazo anaona kama Tony atavutika nazo. Cha kusikitisha zaidi ukimwangalia yeye na huyo Amanda, yeye aingia hata mara moja kwa huyo Amanda. Yaani yeye mwenyewe amekaa kama mshoba mshoba. Ni rafiki yangu lakini ukweli lazima usemwe. Unajua saa nyingine wivu ukikuzidi sana, yaani ukishindwa kuendelea kwa maisha yako kwa sababu ya wivu uliokuwa nao, yaani unakuwa kituko. Ndivyo alivyokuwa Ana. Yaani amekuwa kama sinema. Utasema mjusi. Unamjua mjusi Borobondo? Kichwa kikubwa, mwili mdogo, ndio Ana. Shepu yenyewe shepu Ana. Shepu imekaa kama pipa la mahindi bwana. Wewe tena. Imelda, unampa vipande bosi wako, rafiki yako. Wewe si ndo chawa wake? Leo unaona makosa ya bosi wako, lakini utaweza kumwambia. Utakuja kunielezea tu mimi hapa na itaishia hapa. Lakini kaa na huyo bosi wako, mwambie rafiki yako kipenzi, kwa sababu yeye akiwa na matatizo anakuja kukulilia wewe. Huko anakoelekea atapotea. Yule Tony wala simuone akiwa yani hata dakika moja na yeye. Kampenda yule mtoto na pale naona ang'atuki. Mimi nachukia sana mtu mbinafsi. Kwenye ukweli lazima niseme, ni kweli mimi ni chawa wake, ni rafiki yake, ni vyovyote vile. Lakini kwenye ukweli siwezi kufumbia macho. Na naona sasa hivi akiwa ananifutilia mbali kama rafiki.
Sasa ulivyoongea na Maria, amekuambia ni kitu gani ambacho kinamweka huku mjini? Kwa sababu hana sehemu ya kukaa. Na hata ukisema kwamba atakaa kwa rafiki yake akiwa anafanya kazi gani, tungeongozana sote tuende kijijini tuweze kwenda kuendeleza maisha yetu kule, kwa sababu haya tuliyoyavuna huku wote tumeshirikiana mpaka tukavuna hiki tulichokivuna. Angalau tumebaki na haka kagari kamoja na yeye ana kagari kengine, japo nilimwambia tuweze kuuza tubaki na moja, lakini hakunisikia.
Baba Maria, mume wangu, nadhani huu ni wakati wa kuweza kuwaza mambo yetu. Maria ni mtu mzima, anaweza kujisimamia yeye mwenyewe. Kama ameamua kubaki mjini, anajua anabaki mjini kwa sababu gani. Yawezekana labda kubaki kwake mjini kukaweza labda kuzaa matunda na sisi tukaweza kurejea mjini, kwa sababu kwa kweli maisha huko kijijini sidhani kama mimi nitayaweza. Nimekaa huku mjini kwa muda mrefu, miaka yangu yote nimekuwa huku mjini. Sasa narudi kabisa kwenye zile nyumba za nyasi.
Hakuna kitu chochote ambacho huyo binti yako atakachokifanya. Hana akili ya kufanya kitu chochote. Kwa huo muda ambao amekaa hapa mjini, ambao tumekaa tukisubiri, kama angekuwa na kufanya kitu angeshafanya. Lakini pia wewe unalalamika nyumba za nyasi. Ulikuwepo wapi tusijenge huko? Wakati wote nilikuwa nakwambia tujenge kijijini, unasema nani atakaa huko kijijini? Eh? Nani atakaa huko kijijini? Tukajenge mapanya. Sasa sisi ndo mapanya yenyewe ambao tunakwenda huko kijijini. Na nadhani maisha huko yatakuwa mazuri zaidi.
Mimi nadhani Baba Maria, hatupaswi hata kuweza kubishana hivi, kwa sababu hatuna njia nyingine ya kuweza kufanya. Mimi nimeshakubaliana, makosa yalishatokea, hatuna haja ya kuweza kukumbushana kila wakati. Kama ni kutokea tayari limeshatokea, kama ni tatizo tayari limeshaonekana. Hata nikiongea, hata ukisema, hata ukafanya, hakuna mabadiliko yote yanaweza kutokea. Baba Maria, sisi ndio wazazi wa Maria, sisi ndio ambao tunabidi tuangalie kesho yetu peke yetu.
Tunamtafuta mtuhumiwa ambaye anaitwa Maria Gordon, anayetuhumiwa kwa kuweza kumpiga risasi kijana Raki Josephat akiwa katika shughuli zake za kujitafutia kipato. Kwa yeyote atakayefanikiwa kumwona Maria Gordon awasiliane na jeshi la polisi.
Na pia jeshi la polisi linatoa donge nono kwa yote atakayemkamata binti huyu, kwa sababu ni hatari katika jamii yetu.
Maria ni Maria huyu ninayemjua ama ni nani? Ina maana Maria amempiga risasi ex mume wake? Nini ambacho kimemsababisha mpaka akampiga risasi ex mume wake? Huku ni kuchanganyikiwa ama ni kutokana na hizi shutuma za kuweza kupoteza kila kitu? Manake sio kawaida Maria kuja na kuanza kuomba kuweza kusaidiwa, atakuwa amechanganyikiwa. Lakini kwa nini ampige risasi ex mume wake? Si waliachana hawa?
Kumbe ndo maana Maria alikuja nyumbani kwangu. Nini kimetokea? Hizi ni habari mpya kabisa. Ina maana pale alipokuja alikuja na mguu wa kuku. Ina maana angeweza kunifanyia mimi maangamizi. Huyu mwanamke ni mwenda wazimu. Nini ambacho kimesababisha mpaka akampiga mwenzi wake ambaye walishaachana risasi? Mbona haya ni maajabu makubwa. Ndo maana akawa anasema kwamba mimi niwamsaidie wazazi wake.
Sasa unaona, mtu unaoa mwanamke ambaye ametulia kama nilivyotulia mimi, lakini unaona utulivu wangu mimi sio chochote. Angalia sasa, mwenzako ameshapigwa risasi, yuko mahututi. Kapigwa risasi na mwanamke ambaye aliona kama ni mwanamke ambaye anampenda. Wameishi pamoja, leo amempiga risasi. Kwa sababu gani hatujui. Na wewe unataka tena kwenda huko ukapata kujionyesha onyesha. Unajua huyo mwanamke hajakamatwa, asije akakulipua na wewe, tuna watoto eti.
Merimela, mimi sio mtoto na Raki ni rafiki yangu kindakindaki. Nataka nijue ni kwa sababu gani amepigwa risasi, kwa sababu haiwezekani huyu mwanamke anampiga risasi Raki kwa sababu gani? Amemfukuza Raki, amemtumia na baadaye kumtupa kama toilet paper. Raki ameweza kupata kazi nyingine, yeye pamoja na dada yake wameanza maisha yao upya. Sasa kwa nini huyu mwanamke akampiga risasi? Ina maana hataki kumwona akiwa anaendelea.
Sasa unaniuliza mimi au maswali nitakujibu vipi? Mimi naelewa. Hiyo ni baada ya vijana kuweza kukimbilia katika maisha mazuri, matokeo yake ndo haya. Alafu huyo msichana, si nimesikia hapa babake amefilisiwa. Alipata wapi nguvu ya kwenda kumpiga huyo Raki risasi badala ya kukaa na kujipanga na maisha yao? Nimesikia na wenyewe wana maisha magumu. Sasa mimi sielewi jamani, sikumtuma huyo rafiki yako aende akaolewe, maanake kule kulikuwa ni kuolewa, na baadaye mtu mpaka anataka kumuua.
Nadhani hauna pointi ya msingi ya kuweza kuniambia mimi. Usiniachie chakula. Nitakwenda hospitali kwenda kujua kitu gani ambacho kimempata rafiki yangu. Aidha unataka urafiki wangu mimi na Raki ama hutaki, Raki atabaki kuwa rafiki yangu. Merimela, wewe ni mke wangu, ni mama wa watoto wangu, lakini huwezi kuniweka mbali tena na rafiki yangu. Chochote ambacho kimempata rafiki yangu, nadhani ningekuwa naye karibu, labda ningeweza kuongea naye, tungeweza kubadilisha hatima hii.
Wewe nenda bwana, kwa sababu unaona hapo umekaa unanitishia kwa sababu unataka kutoka. Wewe toka, mimi sikuzuii, lakini jichunge jamani, chonde chonde chonde, jua tuna watoto. Huyo rafiki yako ndo huyo kashakuwa mahututi, akikata na wewe ukikata, hakuna mtu kunisaidia na hao watoto. Tafadhali jichunge, jilinde, wewe ndo akusaidia watoto. Mimi ni mama wa nyumbani tu, kusafisha vyombo. Mbona mume wangu kama tumefika katika gofu jamani? Hebu tutafute hata wanakijiji waweze kutusafishia hii nyumba. Hii nyumba haionekani kabisa kama naweza kuisafisha mimi peke yangu eti nikaimaliza. Na ninavyojua wewe Gordon, utaanza kusema mara mbavu zinakuuma, mara kiuno kinakuuma, kama mimi mwenyewe ni mzima. Yaani kweli maisha yetu yamefikia hapa, tumekuja kuishia huku. Siamini Gordon. He? Itanibidi na mimi niweze kutafuta njia niweze kurudi mjini.
Badala ya kufikiria mambo ya vilimo, unaanza kufikiria mambo ya kurudi mjini. Wewe urudi mjini ukafanye nini? Ulikuwa una ujuzi gani zaidi ya mimi kufanya tu huruma na kuweza kukuajiri pale katika ile kampuni? Ulikuwa una ujuzi gani? Cindy, huu ni muda wa sisi kujipanga huku kijijini. Uzee wetu tuweze kumalizia huku kijijini tena salama salmini. Tumefanya makosa, hatukuweza kujenga sehemu za kuja kupumzikia. Sasa tumefika. Hao vijana tutafute. Hii pesa ambayo tunawalipa ikiisha tunafanyaje?
Hivi nikuulize Gordon, ni ndoto za nani unataka kuzizima namna hii? Katika maisha yangu sijawahi kukaa nikaanza kuwaza eti mimi nitakuja kuishia katika maisha kama haya.
Gordon, wewe unaweza kuwa umeridhika, lakini mimi siwezi kuridhika na maisha kama haya. Tunakaa kwenye nyumba kama gofu. Basi kama unataka tuweze kukaa huku kijijini, tengeneza mazingira mazuri. Wewe bado ni baba, ni kichwa cha familia, inabidi uweze kufanya chochote kile. Hey, tuna vile viwanja viweze kuuzwa vikarabati huku.
Yaani wewe bado nguvu za kupiga kelele unazo, nguvu za kupiga kelele unazo, badala ya kutafakari namna gani ambavyo tukipata shida huku tutaweza kujitatua, unaanza kupiga hesabu za viwanja. Ukiumwa wewe, nani atakupeleka hospitali? Utatibiwa na nini? Utafikiria tena hivyo viwanja. Hivyo viwanja vimekuwa ni kama wimbo kwako, ni kama vile sala ya asubuhi kwako. Eh? Wewe hebu kaa kwa kutulizana, tujipange, tunafanyaje? Amanda leo hajafanikiwa kuweza kuja hapa ofisini, bado hajisikii vizuri.
Kwa kweli kwa kile ambacho kimetokea asingeweza kuja. Nitamfuata baadaye nyumbani na kuweza kumpeleka hospitali. Kilichotokea ni kikubwa sana. Tambua yule ndo kaka yake wa pekee ambaye yuko naye na amepigwa risasi. Hawa wanawake hawa wanaweza wakakupeleka katika moto bila wewe kujua. Hebu angalia huyu mwanamke sasa, kwa nini amekuja kumpiga mtu ambaye tayari walishaachana risasi? Kwa sababu gani? Natamani kuweza kumpata huyo mwanamke nijue.
Lakini Tony, itakubidi uwe makini sana, kwa sababu hatujui ni kitu gani ambacho kinachoendelea katika maisha yao, na hatujui walikuwa wana ugomvi za namna gani. Usije ukaja ukajiingiza katika ugomvi ambao ukaja ukakusababishia matatizo makubwa. Inabidi uwe makini. Hao walikuwa wanandoa, hatujui makubaliano yao yalikuwa ni makubaliano ya namna gani. Tunachoweza tu ni kumshauri Rakii akija akipata nguvu. Lakini pia usisahau huyu mwanamke anatafutwa, na iwapo atakapokuja kugundua kwamba wewe ndo ambaye umewahifadhi hawa watu, isije ikawa ni tatizo kwako.
Isaac, mtu kama huyo hawezi kunitishia mimi. Unajua nguvu yangu namna ambavyo ilivyo. Sio nguvu tu, na nina pesa, naweza kujilinda. Lakini pia tayari nimesha wapa vijana pesa waweze kumtafuta huyo mwanamke. Nataka nimwone akiwa hai. Sitaki adhurike sehemu yoyote ile. Nataka niambie ni kwa sababu gani. Mtu akiachana na mtu inabidi kila mtu aende na shughuli zake. Lakini sio kuharibu maisha ya mtu mwingine. Siwezi kukubaliana na hilo. Hasa unajua kwamba mimi nampenda Amanda na nitafanya chochote ili kuweza kukamilisha furaha yake.
Hata hajaniona nilivyofungua mlango.